Hii ni TR4 Media, nikukaribishe katika Dunia na Matukio. Jina langu Aisha Salum. Rais wa Marekani Donald Trump amerejea kwa kishindo katika ikulu ya White House huku akiendelea na tiba ya virusi vya korona baada ya kulazwa hospitali kwa siku 3. Rais huyo alitoa barakoa yake katika ikulu ya White House ambapo wafanyakazi kadhaa na washauri wake pia walipatikana na virusi vya korona hivi karibuni. Maswali mengi yanaibuka kuhusu ugonjwa wa Bwana Trump baada ya taarifa kinzani kutolewa wikendi iliyopita kuhusu hali yake, ambapo ukubwa wa mlipuko wa virusi vya korona katika ikulu ya White House bado inaendelea kuwa kitendawili kwa watu wengi. Madaktari wake wamekubaliana kuwa Rais Trump anaendelea kupata nafuu na wanaunga mkono kurejea kwake salama nyumbani ambapo atapewa uangalizi wa hali ya juu wa kimatibabu wakati wote. Bwana Trump anagombea muhula wa pili madarakani na atakabiliana na mpinzani wake wa chama cha Democratic Joe Biden chini ya mwezi mmoja katika uchaguzi mkuu wa urais nchini Marekani. Na tukielekea katika anga za michezo na burudani, tetesi za soka barani Ulaya. Maafisa wakuu wa klabu ya Manchester United wamewasiliana na aliyekuwa kocha wa Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino iwapo watamfuta meneja Ole Gunnar Solskjaer. Manchester City imekataa ofa ya dau la pauni 15.4 na marupurupu kutoka kwa klabu ya Barcelona kwa kumnunua beki wa Hispania Eric Garcia mwenye umri wa miaka 19 katika siku ya mwisho ya dirisha la uhamisho. Liverpool ilipokea maombi ya winga wa Switzerland Xherdan Shaqiri mwenye umri wa miaka 28 wakati wa dirisha la uhamisho, ambapo wanataraji atasalia katika klabu hiyo hadi mwezi Januari kwa sababu hawako tayari kumuuza kwa mkopo. Beki wa Manchester City na England John Stones mwenye umri wa miaka 26 alikataa kuondoka kwa mkopo kuelekea Tottenham kwa sababu hakutaka kuiondoa familia yake. Klabu ya Porto ina hamu ya kumnunua mchezaji wa West Ham na Brazil Felipe Anderson mwenye umri wa miaka 27 kwa mkopo hadi mwisho wa msimu, ambapo huku West Ham iko katika mazungumzo ya kumsajili beki wa England mwenye umri wa miaka 30 kutoka Watford. Barcelona imepoteza zaidi ya pauni 18.1 kama mapato kutokana na mlipuko wa virusi vya korona, na mkufunzi wa Paris Thomas hafurahii hatua ya klabu hiyo kushindwa kununua wachezaji katika dirisha la uhamisho. Nikusihi endelea kutufuatilia TR4 Media. Jina langu Aisha Salum.